Kishki TV, nuru ya dini yako.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa tamu taslim wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, ningeomba kwenu dakika 15 inshallah. Allah atujalie kila la kheri kwa kusanyika, kwa kitendo chetu cha kukusanyika katika msikiti miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukufuata hapa isipokuwa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah aijalie amali yetu hii katika mizani ya amali yetu siku ya Kiyama. Sema amin. Allahumma. Ndugu zangu, Sheikh ametaja vitu viwili ambavyo ni vitu pacha, vitu ambavyo ni naqidhaini, ni opposite. Siku zote kwenye Qur'an, ukizingatia Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zote akija kutaja moto au akija kutaja watu wa motoni, lazima baada yake anafanya nini? Anataja pepo na watu wa peponi. Hii inajulisha nini? Allah Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakuambia na kutangulizia moto ili uweze kuogopa, uogope adhabu yangu, na nakutangulizia pepo usije ukakata tamaa na rahma zangu. Hofu ya kuogopa adhabu yangu ikakufanya ukashindwa kufanya amali ya kheri kwa kuogopa. Kwa kifupi, kwenye aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa tunasema al-khawfu ma'a ar-raja, kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia kutarajia kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mikono yako miwili, hofu na raja, kumhofu Allah na kutarajia thawabu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah anataja aya mbili, anasema wa amma man khafa maqama rabbih, na ama yule ambaye atakuwa na hofu, ataiogopa maqamu ya Mola wake. Imekuja tafsiri mbili hapa kwa wanazuoni wa tafsiri. Tafsiri ya kwanza wakasema kuogopa maqam au nafasi ya Mola wako ni nini? Ni mja kuwa na hofu na Mola wake katika moyo wake, kuogopa kufanya amali ya shari hali ya kuwa Mola wake mlezi aliyemuumba, aliyempa nguvu na riziki anamuona. Na tafsiri ya pili ambayo ni tafsiri yenye nguvu ni yule ambaye atahofia siku ambayo atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja wetu atasimamishwa mbele ya Mola wake, hakuna baina yake yeye na Mola wake nani? Tarjuman. Allah atakusemesha na wewe utamsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupewa karatasi ya amali yako. Ndugu zangu, kwenye jambo la mizani kuna watu wa aina tatu. Watu ambao wataingia peponi bila hisabin wala sabiqi adhab, wale ambao wataingia peponi pasipo na kuhesabiwa, hawa ni VIP, moja kwa moja wanavuka jambo la hisabu, hawatokuwa na hisabu. Na hawa wametaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadith akasema hum 70,000, ni 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala sabiqi adhab. Akasimama wakauliza masahaba ni kina nani hao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema ni 70,000 katika umma wangu wanaingia peponi, hawatosimamishwa kwenye hesabu wala hawatoonja wala punje ya adhabu. Akataja Mtume wa sahaba akasema humul ladhina la yastarquna, au riwaya nyingine la yarqun wala yatatayyarun wala yaktauna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni wale ambao pindi ambapo wanaumwa hawamfuati mtu kwenda kuomba matibabu. Ya pili, wala hawaamini kuhusu jambo la nuksi. Madama kuna ndege mweusi leo amesimama kwenye mlango wangu, manake nini? Siku yangu itakuwa mbaya. Nimemkosa paka mweusi barabarani kumgonga, basi leo kuna jambo la shari litanitokea. Hawaamini hiyo. Ya tatu, wala yaktaun au wala yatakayaun, hawa Wanajitibu na ilaj ya kujiunguza na moto. Lakini hizi zote hizi kuna kitu mushtarak inakusanya, ambayo ni nini? Wa ala rabbihim yatawakkalun, mioyo yao imetawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata asbab za kidunia hawazitaki. Si haram kufata asbab za kidunia, si haram, lakini hawa mioyo yao ilivyo zama katika bahari ya tawakkul ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, asbab kwao si lolote wala si chochote. Ndio Allah akawalipia au akawapa pepo, wanaingia peponi pasipo kuonja adhabu wala kuhesabiwa. Ndugu zangu, wengine ambao watasimamishwa mbele ya Mola wao na Allah atamuorodheshea amali yake kwamba ulifanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini huyu hafanyiwi munakasha, bali anaorodheshewa. Allah anasema kana kwamba nilikusamehe duniani na hapa nitakusamehe. Huyu mtu aina ya pili. Mtu aina tatu anajadiliwa kwenye amali, kwa nini ulifanya hivyo? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man nuqisha alhisaba udhib, yeyote ambaye itakuwa baina yake na Mola wake munakasha, kwa nini ulifanya hivi, basi huyu masiri yake nini? Ni adhabu, waliyadhu billah. Ndugu zangu, mambo mawili, yule ambaye atahofia makamu ya Mola wake, si hivyo tu, atafanya nini? Wanaha nafsa anil hawa, ataishikilia nafsi yake kutokana na matamanio. Hii nafsi hii Allah ametaja kwenye Qur'an kuna aina tatu ya nafsi. Kuna nafsu al-ammaratu bisu, na kuna nafsi al-mutmainna, na kuna nafsu al-lawama. Nafsi aina tatu. Nafsi ambayo inaamrisha mabaya, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu. Mwanadamu nafsi yake asili ni yenye kufuata maasi, na hii ni mtihani Allah ametuwekea sisi ili kumpima nani atasubiri na nani atakengeuka. Nafsi ya pili ni an-nafsu al-mutmainna, na Allah anasema katika haki yao kwenye suratul Fajr, ya ayyatuha an-nafsu al-mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi ambayo imepatwa na utulivu na matumaini. Utulivu na matumaini ya kitu gani? Utulivu na matumaini ya haki ya Mola wake. Utulivu na matumaini imejaa katika moyo wake, kwenye njia ya ibada, kwenye njia ya kumwogopa Allah, kwenye njia ya kumwamini Allah. Hakumwona Allah wala hakumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anamwamini, anaamini kana kwamba amewaona kwa macho mawili. Kwa sababu gani? Macho ya moyo yametangulia macho ya kiwiliwili. Allah tujalie tu miongoni mwao. Nafsi ya pili, Allah anaapa kwenye suratul Al-Balad, anasema wala uqsimu bin-nafsi al-lawwama, wala uqsimu, na hakika naapa kwa nafsi ambayo yenye kuilaumu. Wanasema wanazuoni tafsir, miongoni mwao Sheikh Uthaymeen, hii nafsi ya lawama hii yenye kujilaumu hii, kuna kipindi inaingia katika kundi la kwanza na kuna kipindi inaingia katika kundi gani? Kundi la pili. Kuna nafsi ambayo imemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ikapata matumaini, ikifanya maasi inafanya nini? Inamtubia Allah na kuilaumu nafsi yake, kwa nini umemaasi Allah? Anajisemesha, huyu ni mtu wa kheri. Lakini pia kuna nafsi ambayo inailaumu nafsi yake katika upande wa shari. Kwa nini umeacha shari imekupita? Nimepoteza umri wangu, natembea na mashehe tu, maisha yangu sijayaonja, sijaishi vizuri maisha yangu, sijastarehe. Adhana inaadhiniwa ya fajr, yeye anafanya nini? Anasema wallahi laiti ningemalizia usingizi wangu tu, wananikatisha usingizi. Huyu ni katika sinfu mbaya kabisa. Yani anailaumu nafsi yake, kwa nini hajafanya shari? A'udhu billah.
Na hawa wako wengi sana. Huenda siku hizi wanakuletea fikra hii kwa njia moja kwa moja au kwa njia ya kukuzunguka. Kwa njia ya kukuzunguka ndo sasa hivi imejaa. Anakufanyia brainwash. Kijana mdogo anatakiwa atumie nguvu zake, aende ahangaike kidogo, afanye, sio kutwa nzima kukaa msikitini kusikiliza dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni brainwash, na hii watu wanaitumia sasa hivi kupigana vita na Uislamu. Allah tuhifadhi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, makazi yake ni pepo. Mashekhe, pepo ni nini? Allah au mitume wa Allah wamesema hiya ni kitu ambayo au a'adadtu liibadi ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala bali ahad. Hii pepo hii nimewaandalia waja wangu wema. Waja gani hawa? Ambao au pepo hii hakuna nafsi yoyote ambayo imeiona hiyo pepo, wala hakuna nafsi ambayo imeisikia hii pepo, wala moyo wako fikiria, imagine utakavyo imagine, hauwezi ukafikia stahiki ya wasfa ya pepo ilivyo. Allah anataja wasfa ya watu wa peponi ambao wanasimama usiku. Allah anasema nini kwenye sura Sajda? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Tatajafa junubuhum, pande zao, mbavu zao zinatengana na vitanda. Kuna ladha ya usingizi. Wanasimama kisimamo cha usiku. Kwa nini wanasimama? Kwa nini wanaacha ladha tamu ya usingizi? Mmoja wetu akiamka katika nyakati hizo anakuwa kana kwamba ni mlevi, haoni mbele. Lakini ladha hii inakatika hapo kwa papo. Kwa sababu gani? Kuna ladha ya sala, kuna ladha ya kusimama mbele ya Mola wake kwenye giza totoro, watu wamelala, yeye amekaa, yunaji rabbahu subhanahu wa ta'ala. Mbavu zinatengana na kitanda kwenye baridi kali, anakwenda kuchukua udhu, si sala ya faradh, qiyamul layl, anasimama mbele ya Mola wake, yunaji rabbahu, anamlilia Mola wake, anafikiri katika malakuti ya Mola wake, anazingatia na kutafakar. Allah anasema nini? Hawa kwa matendo yao hii, tena matendo ya kujificha, wako peke yao, huenda hata mkewe hajui kama yeye anasimama. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wamesimama. Kitu gani kimewafanya wasimame? Wanamuomba Mola wao. Kwa nini? Kwa kumhofia, kuhofia adhabu yake, wa tamaa, na kuwa na matumaini na kutaraji thawabu ya Mola wao. Ndio tulisema awali, nusus zote ukizizingatia inakusanya baina ya hofu na nini na matarajio. Usiegemeze upande wa hofu ukakata rahma ya Mola wako, ukakata tamaa na rahma ya Mola wako, wala usiegemeze upande wa matarajio ukavuka mipaka katika amri ya Mola wako tena kwa uzembe, bali unakusanya hofu na matarajio. Kwa kitendo hichi kikubwa, kitendo hichi adhim, angalia malipo yao. Allah anasema nini? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bado kuna jambo la tatu Allah ametaja, kisimamo, kumhofia, kutaraji, pia ni nini? Na kile ambacho tunachowaruzuku wanaitoa, iwe utoaji wa lazima ambayo ni zaka, iwe utoaji wa sadaka, utoaji wa aina yoyote, kwa sababu Qur'an hapa imetaja kwa umum na sisi tunabaki kwa umum. Kwa sababu ya hizi sinf tatu au wasfa tatu, Allah anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi Haifahamu kitu gani Allah amewaandalia siku ya mwisho, ambayo jambo hili au Allah alichowaandalia hichi ni nini? Ni mapambo ya macho yao siku hiyo. Allahu akbar. Allah turuzuku janna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wengi tumehifadhi, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wale ambao wamemcha Allah subhanahu wa ta'ala na wakamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amewaandalia nini? Watakuwa wenye ufaulu. Ufaulu na nini? Wamefaulu kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa peponi wakishaingia peponi, Allah atawauliza jambo gani mmeridhia, mko katika hali gani? Watamwambia Mola wao, ewe Mola wetu, si ndio wewe ambaye umetuepusha na nar jahannam? Waburrizatil jahimu liman yara, kwenye ardhul mahshar jahannam inanguruma iko mbele yao. Allah akawanusuru siku hiyo, akawanusuru na jahannam, wakaona ni neema kubwa ambayo Allah ni ufaulu mkubwa. Watasema, ewe Mola wetu, si ndio wewe ambaye umeitilia nuru nyuso zetu? Si ndio wewe ambaye umetukirimu? Ewe Mola wetu, tushafika, kana kwamba wanasema tushafika kifani ya malipo. Allah atajidhihirisha mbele yao, watamuona Mola wao subhanahu wa ta'ala, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hii ametafsiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, faqala as-sadiq al-masduq ru'yat Allah yawm al-qiyamah. Wale wema ambao wameingia peponi watapewa pepo, lakini kuna ziada. Ziada gani? Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim anasema neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ukiilinganisha na neema ya peponi yote si chochote wala si lolote. Allah turuzuku siku ya mwisho tumuone. Ndugu zangu, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, Allah atawaandalia mabustani tena majani ambayo kwa wingi wake itakuwa yenye kuingiliana. Hadaiqa wa a'naba, akataja zabibu au inab, watapata mabustani pamoja na matunda. Ibn Abbas anasema duniani na akhera, kitu ambacho au mfanano baina ya dunia na akhera, vitu vya duniani na vitu vya akhera ni nini? Ni jina tu, lakini wasfa wa haqiqat shay ni tofauti kabisa. Hadaiqa wa a'naba wa kawa'ib atraba, hapa watapewa hurul ain tena ambao wanalingana katika umri. Allah tena anasema ambao vifua vyao vimesimama, anakusudia ni mabinti barobaro, hurul ain. Wa ka'san dihaqa, na glasi ambazo kinywaji vimejaa mpaka juu. Allahu akbar. Wengine wafasiri wakasema wa ka'san dihaqa si glasi kujaa kufikia kumiminika, lakini kila ambapo wanamaliza glasi yenyewe inajijaza. Tena vinywaji vyao kama kwenye sura al-Insan Allah anasema nini? Anasema yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, kinywaji ambayo ndani yake kuna utamu wa kafur. Kafuri kwa Kiswahili tunaita kafuri, sijajua kwa Kizungu kinaitwa nini. Pia kinywaji ambayo ina mchanganyiko wa tangawizi. Tena Allah anasema khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, vinywaji vyao mwisho wake karibia na kuisha kuna nini? Kuna ladha ya miski na harufu ya miski. Allah turuzuku pepo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatukaribishia matendo ili tuweze kuingia peponi na kuepukana na motoni. Nimalizie kwa aya ya mwisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwenye suratul Furqan, وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Allah anasema, anataja wale ambao walipinga kukutana na Mola wao siku ya mwisho, tena wakatakabbar na kuleta inad, wakasema nini? Ima Mola wetu atushushie malaika tuwaone kwa macho yetu. Allah anasema siku ya mwisho sasa, yauma yarawna almalaikata la bushra yawma idhin lilmujrimin. Siku ya mwisho sasa, au kwenye sakaratul mauti sasa, wanawaona malaika wale ambao walikataa, wale malaika ambao mliomba washuke, sasa wako mbele ya macho yenu. Tena si hivyo tu, wanaletea bishara ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tukinge nayo. Tena malaika watawaambia nini? Hijaran mahjura, ni haramu nyinyi kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billah. Ni haram, hijaran mahjura, ni haramu kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hivi, huenda hawa makafiri wana nini? Wana amali njema duniani. Waqadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura, yale mema yao waliyofanya duniani tumeifanya kana kwamba ni vumbi yenye kumiminika. Yani akhira hawana jaza. Ashabul janna, Allah sasa anataja watu wa peponi, anasema nini? Ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Watu wa peponi siku hiyo wako katika makazi mazuri, wako katika ridha za Mola wao, wapo katika neema isiyokuwa kifani. Allah ajalna minhum. Waqadim ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamam wa nuzila al-malaikatu tanzila. Siku hiyo mbingu itapasuka, mbingu itapasuka na malaika watashuka kwa wingi wao, watashuka kana kwamba ni mawingu. Allah anasema wafutihat as-samaa'u fakanat abwaba, mbingu itafunguka na kuwa milango, malaika watashuka. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al-kafirin 'asira. Siku hiyo ufalme ni haki kuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku itakuwa ni ngumu sana kwa nani? Kwa makafiri. Wa yawma ya'addu, kumalizia ya mwisho hii, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Siku hiyo aliyedhulumu nafsi yake atang'ata mikono yake, hasara, majonzi, anasema laiti ningemfuata mtume, lakini nimefuata nini? Nimefuata shetani. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Dhikri ya Allah inifikia, ukumbusho wa Allah inifikia, wahi wa Allah inifikia, lakini mimi nilipotea kwa matamanio ya shetani. Allah tuhifadhi. Siku ya mwisho nguvu, miguu yenyewe itaishwa na nguvu. Hata wale walioamini kwa ukubwa wa siku hiyo watakuwa watara kulla ummatin jathia, umma wote utawaona wenye kupiga magoti, miguu imeshindwa kuwabeba kwa hauli unaiona siku hiyo. Kila nabii anasema nini? Nafsi nafsi. Hakuna mtu ataongea siku hiyo isipokuwa mitume, na maneno ya mitume siku hiyo itakuwa nini? Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Allah tustiri, Allah tuhifadhi, Allah turuzuku pepo. Kwa haya machache ndugu zangu, nitosheke kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.